Kama jinsi ambavyo imezungumzwa ndani ya mahakama ya rufaa mbele ya Jaji Kipenka, kwa upande wa serikali ambayo kimsingi ndio ilikuwa imekata rufaa dhidi ya maamuzi ya Jaji Kaduli ya kuniachia huru kwenye kosa la kufanya njama za ugaidi. Ni kwamba serikali imeona kabisa kwamba haiwezi, haina nia ya kuendelea na kosa na objections ambazo walikuwa wamekatia rufaa kwenye mahakama hii. Kimsingi ni jambo mimi binafsi la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ilivyokuwa tangia awali na kama jinsi ambavyo mahakama kuu ilikuwa imeona hakukuwepo na njama zozote. Hii tu ni mipango ambayo ilikuwa imefanywa, hata sielewi kwa sababu zipi. Jambo ambalo labda historia pamoja na mienendo na ufuatiliaji wa kadha wa kadha, researchers labda watakuja kutueleza huko mbele ya safari kwamba sababu zote ilikuwa ni nini katika swala hili. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana mawakili ambao kwa kweli wamejitoa sana sana kuanzia mwanzo wa kesi ilivyoanza kule kwa Jaji Kaduli, akina Kibatala, akina Marando, akina Nyoronyo, akina Profesa Safari. Kwa kweli walifanya kazi kubwa, na hata hapa Kibatala amefanya kazi kubwa, lakini zaidi zaidi nimshukuru wakili Rweyongeza na binti Rweyongeza Jacqueline ambao kimsingi ndio wamemalizia hii kesi kwa siku hii ya leo, na mahakama ya rufaa ikakubaliana upande wa serikali kwamba hakuna sababu tena ya kuendelea na hii kesi. Lakini kama ilivyofahamika, kulikuwa na kesi ambayo kimsingi maamuzi ya Jaji Kaduli yaliitupa kule kwenye mahakama ya Kisutu ambayo bado imekuwa inaendelea na hivi sasa itakuwepo tarehe 20. Sasa kwa kuwa mwenendo wa kesi ile ya Kisutu mara nyingi tulikuwa tukikutana pale, serikali ilikuwa inasisitiza zaidi kwamba inasikilizia kwanza maamuzi ya mahakama ya rufaa kwa maombi waliokuwa wameleta huko. Sasa sijui kitakachoendelea hiyo tarehe 20 kwenye mahakama ya Kisutu ambayo tutakwenda, maadamu maamuzi leo yametoka. Sasa tubaki tusikilizie. Sasa lakini naamini siku njema huonekana asubuhi. Bila shaka na kule Kisutu naamini maamuzi ya leo yataweza kutoa njia na mwongozo kwa mahakama ile ya Kisutu kwa mashtaka ambayo yako mbele yake. Niseme ukweli kabisa, sikutarajia, na ndio maana umeona nimepiga safari toka jimboni nikaacha shughuli zote za wananchi wangu kwenye jimbo, nikaja hapa, nimekuwepo hapa almost a week, niko najiandaa na mawakili mbona niliwaengage, tunapitia mafaili na nini, na kwa kweli walikuwa wamejipanga katika kujaribu wanakabiliana vipi na hoja za upande wa serikali. Sasa namshukuru Mungu kwamba hata kabla kote haijaenda mbali zaidi, nashukuru upande wa serikali imeliona hilo kwamba na hivi nimeweka magwiji wa kisheria. Mimi nafikiri waliona kabisa kwamba hakuna sababu ya kuendelea kesi. Kama ulivyo, kwa kweli nilikuwa sitarajii, na ndio maana nimekuwepo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kesi hii zaidi ya wiki sasa. Hisia niseme, hisia ziko hisia mbalimbali. Mimi binafsi kama mtu ambaye nilikuwa nakabiliwa na kesi hii na hisia hizo zinakwenda huko nyuma tangu kesi ilivyoanza, na nafikiri kwa wafuatiliaji wa kesi hii mliona mtiti uliokuwepo wa kesi hii, ambapo nilikaa ndani katika mahabusu ya Keko, kisha nikahamishiwa Segerea kwa muda karibu miezi 4 nikiwa huko ndani. Na nafikiri unakumbuka jinsi kesi yenyewe ilivyokuwa inachukua taswira ya kitaifa. Kwanza msafara uliokuwa unanisindikiza kuja mahakamani, zaidi ya maaskari 50, magari zaidi ya 10, magari ya aina mbalimbali wakiwa wamesheheni silaha. Nilikuwa nikienda hospitali hata wakati naumwa nasindikizwa hivyo hivyo na msafara hivyo. Hospitali kama Muhimbili inazuiwa kufanya shughuli zozote mpaka mimi wamalize kunitibu niondoke, ikiwa imezungukwa na maaskari ya hospitali nzima. Sasa kimsingi ni kesi ilikuwa inatisha na ni kesi ambayo ilijengea taswira Watanzania wengi, wengine wakafika mahali wakafikiri kwamba hili jambo lilikuwa ni kweli kwa jinsi serikali ambavyo ilikuwa inaonyesha taswira ya kesi yenyewe. Kwa hiyo kama ulivyokuwa umezungumza, kesi ni kesi. Kwamba nilikuwa naichukulia very serious Na the way ambavyo na serikali pia katika taswira inayozungumza ilikuwa inaichukulia serious kwa lengo ambalo bila shaka walikuwa nalo, waliotaka kuprove. Kipindi chote cha kesi ilikuwa inaninyima raha ya namna ya kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Bukoba mjini, kwa sababu muda mwingi kesi ikiitishwa lazima nije. Kesi inaniingizia gharama kubwa, kwa sababu sisi kwetu Bukoba tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi ni sawa kwenda na Dubai, kwenda Dubai. Kwa hiyo ilikuwa inanicost kweli kweli muda, lakini na muda wa wananchi. Lakini mimi niwashukuru wananchi wangu wa mji wa Bukoba. Na mimi waga napaita Bukoba Town, kwamba uchaguzi ulifanyika wakati bado kesi ipo. Pamoja na kwamba upande wa pili ulijaribu kuitumia hii kesi kuweza kuondoa wananchi wa ule uaminifu wangu mbele ya wananchi wangu wa Bukoba, lakini wananchi hawakusikiliza hilo, bado walinichagua kwa kura nyingi mno za kumwangusha Kagasheki. Jambo ambalo lilikuwa ni la kihistoria kwa Bukoba kwamba wana imani na mimi, na mimi kwa kweli nawapenda na nitaendelea kujenga imani kwa wapiga kura wangu hata baada ya kesi kwa ngazi, baada ya kumalizika. Ya kesi kimsingi ni kwamba ilikuwa ni kwamba kula njama ambazo ni za kuteka watu, na katika hili walikuwa wamesema ni mwandishi wa habari anaitwa Msaki, na kwamba nilikuwa napanga hizo njama na mbinu nyingine nyingine za kuweza kudhuru mwili. Sasa kwa hiyo ikafunguliwa katika chini ya sheria za kigaidi kwamba nilikuwa napanga njama za kigaidi, nikiwa napanga katika maskani yangu. Kwa hiyo nikawa nimekamatwa. Lakini nashukuru kwenye kesi iliyopelekwa Mahakama Kuu ni kwamba taswira ya kesi au ile concept ya kesi ilivyokuwa imefunguliwa, Mahakama Kuu iliona kwamba hapa hakuna element yote ya ugaidi, hamna. Wakasema labda kama kosa lipo la kutaka kumuumiza mtu, basi inaweza kwenda kwenye kesi za kawaida kule Kisutu, na ambayo iliniruhusu hata nikapata dhamana. Vinginevyo labda ningekuwa bado mpaka leo niko ndani. Lakini kwa hiyo kesi imekwenda hivyo katika mienendo kama ilivyoelezwa ndani ya mahakama. Na mara baada ya kushinda kesi ya Mahakama Kuu, wenzangu walikata rufaa Mahakama ya Rufaa. Kwenye Mahakama ya Rufaa wakakosea technicalities, kwa hiyo wakadondoshwa, lakini wakaomba revision, wakaomba extension of time, jambo ambalo leo hatima yake imefika mahala kwamba upande wao wameona kwa kweli wanataka kutwanga maji kwenye kinu, wameamua ku withdraw. Na mimi namshukuru Mungu na washukuru kwa kuliona hilo facts, na mimi linanisafisha sasa. Ni jambo ambalo linanisafisha kwamba watu walikuwa wananiogopea kwamba mimi nilikuwa nimewekwa taswira na sura ya kigaidi. Mimi ni raia mwema katika nchi hii ambaye naweza nikaongoza umma kama ninavyoongoza wananchi wa Bukoba na pia ninavyofanya majukumu yangu ya chama changu cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.